Naam, karibu tena mtazamaji. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia mfumuko wa gharama ya maisha. Tunaona wengi mmekuwa mkilalamika kule katika mitandao ya kijamii, mnasema bei za bidhaa ni iko juu sana na inastahili kupunguzwa. Tunazidi kupokea maoni yako kuambatana na swala hili. Unavyofahamu, kioo cha hoja ni sauti ya mwananchi. Nimpishe Beki kwa sasa apokee maoni zaidi. Beki, unaotangamana nao wanasemaje?
Asante Zubeda, nitakuwa nikiwachukua tu. Habari mama?
Mi haki sitaongea mama.
Hutaki kuongea sasa, acha niongee. Umehisi bei ya bidhaa imeongezeka?
Imeongezeka kidogo kama hapa Naivas mahali tuko, kama mkate nilikuwa nanunua 50, sahii naona ni 55, kitu kama unga sahii imepanda ni 100 na shilingi 5 juu, yaani wameongeza.
Unafikiria nini ambacho kimechangia ongezeko hilo?
Ni kwa sababu ya vile corona imekuwa, kwa vile corona kumekuwa, naona ni kama ndio imechangia.
Unafikiria nini ambacho serikali inaweza fanya kudhibiti
Naona kama bei labda ni kwa vile naona kuna uchaguzi, ndio maana naona kuna mabadiliko, ndio maana kumekuwa na bei imepanda juu.
bei? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa James Ndongo.
We James, personally sasa umesema mkate imekuwa 50 bob, saizi ni 55, imeongezeka kwa shilingi 5.
Ni kweli imeniadhiri kama mtu mfanyikazi wa kuuza makaratasi hapa, nauza makaratasi na vile nimekuwa nikiuza, nikipata pesa inakuwa inatumika mpaka renti inakuwa yani ni shida kupata, mpaka nyumba iko karibu kufungwa, sababu mpaka ukule.
Imekuathiri kivipi wewe?
Ndio ninaona serikali inaweza tu tusaidie ipunguzie bei irudi chini.
Asante sana James kwa maoni yako. Naanza kutaka kuongea na mwingine. Jina lako?
Isaac, naitwa Isaac.
Aha. Isaac, unafikiria nini ambacho kimechangia bei ya bidhaa kuongezeka hivi sasa?
Sijui, sielewi ni nini, kama ni corona, lakini this is too much. Maanake kama kila kitu inapanda bana, hakuna kitu hijapanda saizi. Fare ya gari imepanda, nyumba zimepanda, gasi imepanda, chakula imepanda na hakuna pesa. Sasa tuta survive aje? Jamani, tuangalie hata kama ni wanasiasa wameficha pesa za kampeni, waachilie pesa, wananchi tunaumia sana. Waachilie pesa, at least waingilie sekta ya matatu, nini ishuke, mafuta taa ishuke, mkate ushuke, mwananchi wa kawaida na sisi tupate kitu ya kula.
Aha. Wewe personally kwa kibinafsi umeathirika kivipi?
Mimi nimeathirika, kwanza nilipoteza kazi, sina kazi sahii. Biashara nafanya inilipi, natoka town nil, sio nimetoka sahii, nimetoka town nil, natoka town usiku sana nipate fare kama imeshuka. Sasa kwa hivyo mimi sina kazi mimi kama kijana. Na sasa ningependa kupiga kura, lakini nitapiga kura nikiwa njaa. Sioni kama naweza piga kura nikiwa njaa. Wanipe kazi nishibe, alafu nipige kura.
Asante sana kwa maoni yako. Mbakuongea na kaka mwingine. Jina lako? Jina lako ndio?
Oh, mi naitwa Fred Simiyu.
Nani?
Simiyu, Fred Simiyu, eh.
Simiyu. Fred Simiyu, unaona bei ya bidhaa. Sijui kama umeathirika wewe kwa njia yoyote ile.
Mimi nimeathirika, niko na familia, niko na watoto watatu hapa. Bei imeshuka, kila kitu imepanda, mpaka hata kazi ya kupikia imepanda.
Unafikiria nini ambacho kimechangia?
Ni uchumi mbaya, poor economy. I think ni poor leadership kwa sababu unajua viongozi wakiwa mbele ndio wanachangia maneno kuwa kusoroteka, uchumi kisoroteka, kila kitu inasoroteka.
Aha. Unafikiria serikali inaweza kudhibiti vipi basi? Ama hali hii tunaweza kudhibiti vipi kama Wakenya ili tuweze kukuwa na economy ambayo imestawi?
Okay, for me personally mimi naona okay, leaders wenye wako juu wako na uwezo wa ku stabilize, yani tuseme price commodity ikuwe yani within yani one unit, yani ikuwe si ati wakiuza hapo bei fulani, unajua unapata saa zingine kwa supermarket tuseme kitu fulani inauza pesa fulani, kama ni 200 unapata mahali pengine inauza 250. Yani hiyo price variation ikuwe na kitu moja, tukuwe na price unit ikuwe kitu moja, wa stabilize kama ni hiyo price within the same unit ama within the same country, ikuwe na price moja. Warudishe bei ya bidhaa irudi chini.
Na mwisho kabisa, Simiyu, umeniambia uko na familia na watoto watatu. Umekuwa ukiwezaje sasa kuweza kukimu mahitaji yao?
Okay, nafanya biashara lakini biashara haiendi. Okay, nafanya biashara hapa na pale lakini haishiki, haiendi vile nataka. Iko chini. Customer hakuna. Sasa ni kung'ang'ana tu. Unaona? Mwanaume huwezi lia sana, so you understand?
Asante sana Simiyu. Zubeda, basi nasikia ni maoni mengi kweli hapa ya Wakenya ambao wanatueleza walivyoathiriwa na bei ya bidhaa. Naomba kuongea na wengine hapo. Acha niongee hapa na huyu bro. Sasa bro, songa hivi kidogo.
Poa sana.
Jina lako?
Anaitwa Kamita.
Kamita. Kamita, sijui kama umeona lower food prices, #lowerFoodPrices.
Zizi sijaona.
Haujaona, lakini umeathirika vipi na bei ya bidhaa? Sijui kama umeona kama bidhaa zimeongezeka.
Yeah, nimeona kasa hii nimepatana na some street kid or something. I think mse alikuwa hustle and I was buying him some mafuta ya kupika. Tena nikapata like half a kilo, half a liter was like 170 bob. That's quite expensive. Na well, pia mimi mwenyewe ni bachelor. Nilienda home na waru jana na mpaka saa hizi zimekaa tu hapo juu, siwezi hata siwezi zi naitwaje? Siwezi zifry. Yeah, 'cause mazee mafuta imekuwa much expensive. Every time nikienda kwa shop na buying ile ya salad, naambiwa ime increase by 10 bob ama ime increase by 5 bob and so on and so on and so on. Yeah. But yeah, it's being too much.
Yeah.
Yeah.
Unafikiria nini kimechangia?
Well, see, okay, sijui economics and all that, but I'm guessing eventually, like it goes back to how the society is being run, and whoever runs the society is the government. So well, I don't want to like point fingers to the government.
Yeah. Ni sawa. Unafikiria nini ambacho wanaweza kufanya kudhibiti basi?
Well, I can only account for my own actions. I can only try and do the best for the best that I can. Kama ni like ku create a conscious society yenye wanajua kusave, wanajua kuokota takataka juu hizi vitu ndogo ndogo ndio eventually zina lead to a better society. So if there's something I can do, I'm a musician, if I can write a song na ifikie someone's heart, na imfanye ataka kuishi a better life, that way, like by them living a better life in affect the rest of the society. Yeah, I think.
Asante sana Kamita. Jina lako?
Joy.
Aha, Joy. Nimekuona umetoka hapa kwenye supermarket. Sijui kama umeona kama bei ya bidhaa imeongezeka ama zile bidhaa ambazo umezoea kununua kwa bei fulani, bei imeongezeka kwa nje yote.
Bei imeongezeka, vitu mingi, karibu kila kitu imeongezeka bei sahi.
Wewe kama Joy, maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo? Unafikiria nini ambacho kimechangia kwa bei kuongezeka?
Sana sana ni VAT. VAT wakiweza punguza VAT ya vitu sahi, at least unajua bei inaweza pungua kwa vitu mob.
Joy, wewe sijui kama uko shuleni ama unafanya kazi, umeathirika kivipi na imebidi ubadilishe maisha yako ama lifestyle yako kivipi ili uweze kumudu bei hizi tofauti?
Kwa sasa niko nyumbani, mimi ni student. Vitu mingi sahi kama ulikuwa umezoea kununua vitu in bulk, inabidi umepunguza size. Kama ni mafuta sahi, ulikuwa umezoea kubuy maybe mtungi ako kadogo, inabidi maybe umeshuka to 5 liters yenye utaweza kumanage within your time before as in upate pesa ingine ya kununua hivyo sasa.
Kwa hivyo umesema suluhu ni VAT ipungue.
VAT ikipungua hapo watakuwa wametusaidia sana as a country.
Asante sana. Zubeda, kuna wa mwisho hapa, jina lako?
My name is Martin.
Aha.
I'm from Kiambu.
From?
Kiambu.
From Kiambu. Martin, sijui kama umeona kama bei ya bidhaa imeongezeka.
Imepanda mbaya sana. Hata tunashtuka. What can we do? This government bana, wa reduce prices pale kwa VAT wacheze nayo. Unga ilikuwa 90 bob, sasa iko one something at 160 huko, unaona? So kidogo kidogo wa reduce and then sijui tunasema nini. The government yenyewe They should consider us as this is working economy. Yeah.
Na wewe kama Martin, imekuathiri vipi? Imebidi ubadilishe maisha yako kivipi?
So sometimes kwenye tuko tunatembea chakula pale unajilimit. Mimi I was a very big guy. So unaona naenda nikikonda. Sielewi.
Asante sana Martin. Kuna mwingine hapa. Mama, hujambo?
Ah, si jambo.
Naona umetoka kwenye supermarket.
Nimetoka fanya shopping.
Umetumia takribani hela ngapi
2500.
kwa huu mfuko peke yake?
Huu mfuko peke yake. Yeah.
Umeweza kupata bidhaa zote ambazo ulikuwa unatarajia?
Nimekata hata nimeacha. Kama ile kitu nilikuwa nachukua kilo 1, kama sabuni imebidi nichukue 800 grams, kwa sababu bei iko juu. Yes.
Unafikiria nini kinachangia bei hii kwa kuongezeka hivi?
Hizo madeni. Yes. Hizo madeni hizo tunalipa za China. Yeah.
Unajua ambacho zimeongezea bei hii.
Yeah.
Unafikiria nini ambacho serikali inaweza kufanya ili kuweza kumudu hali hii na pia kusaidia Wakenya waweze kumudu hali hii ngumu ya maisha?
Hiyo sasa.
Ama unaweza kufanya nini kama Mkenya?
Hiyo. Haki yao nimeshindwa. Haki ata edit. Sio iko live.
Iko live.
Are you serious?
Sawa sawa. Lakini tunashukuru sana, asante kwa kuweza kuongea nasi.
Asante.
Zubeda, basi umesikia Wakenya hapa na maoni tofauti. Wanasema kwamba wengine wanasema ni mwaka wa uchaguzi, kwa hivyo bei zimeongezeka. Kuna wengine ambao wanasema ni ile VAT, ni ushuru ambao uko juu na ukiweza kupunguzwa basi utaweza kusaidia Wakenya waweze kumudu hali ngumu. Na ni maoni tu tofauti ya Wakenya. Yule mama uliangalia mfuko ambao ako nao hapo, amesema amefanya shopping ya shilingi 2500. Ukiangalia shilingi 2500 Zubeda, ilikuwa unafanya shopping kubwa sana ambayo ingekumudu angalau hata kwa mwezi mzima, lakini hivi sasa 2500 unafanya shopping siku moja, siku mbili, wiki moja, unarudi tena kwenye supermarket kuweza kutafuta bidhaa zingine. Lakini naamini ya kwamba tutapata suluhu la kudumu kwa hali hii. Zubeda.
Naam, shukran sana. Nimemsikia pale mwingine akisema kwamba ameweka waru, yani viazi kule chumbani kwa sababu hana mafuta ya kukaangia vile viazi, kuonyesha jinsi hali ambavyo imekuwa ngumu. Na labda nianze kwako Timothy, unaposikiza kauli ambazo wananchi wanazitoa, wengi wanasema labda ni kodi iko juu, wengine wanasema labda ni siasa, wengine wanasema kwamba labda ni madeni ambayo tuko nayo. Lakini kama mwanauchumi ambaye amekuwa akitathmini hali inavyokwenda, unaweza kutueleza nini huchangia katika kuamua bei za bidhaa tofauti? Je, kuna vitu ambavyo huangaliwa, mienendo au sheria, au haswa nini huchangia?
Zubeida, hasa kitu ambacho kinachangia kwa bei ambayo mwananchi ataweza kununua chakula nayo sana sana inakuwa ni gharama ya kukuza hizi chakula, na ningependa nikupatie mifano miwili hasa. Ukiangalia mwaka jana kutoka Januari mpaka Disemba, bei ya chakula cha mifugo iliweza kuongezeka zaidi ya taslimu 50, iliweza kuongezeka by more than 50% kutoka Januari hadi June mwaka jana. Watu wengi ambao waliweza kuathirika ni wakulima wa wafugaji wa kuku ama kuku wa mayai, na hasa ukiangalia mwaka jana tuliweza kupata mayai mengi sana kutoka Uganda kwa sababu wakulima wetu walishindwa kuzalisha mayai kwa bei ambayo wakulima, I mean, wananchi ambao wangeweza kununua. So ukiangalia bidhaa ambazo tunakuza hapa, wakati mkulima anatumia bei ya juu kukuza chakula hiki, anapoenda kwa soko anapata kwamba mwananchi akikuja kununua anataka chakula hiki kwa bei ya chini, na hasa ni ngumu sana kuambia mkulima kwamba atakuza kwa mfano kama ni mayai atumie kama shilingi 250 kwa tray moja ya mayai, aende kwa soko apate kwamba soko wanataka kununua kwa hiyo shilingi 250. Mara mingi anataka auze shilingi 300 ndio pia apate faida. Kwa hivyo ukiangalia bei ya kukuza vyakula inatuumiza kabisa. Mwaka jana rais aliweza kutoa sheria kwa idara ya kilimo Wakaweza kutoa kodi ambayo inaotozwa viungo ambavyo vinatengeneza bei ya, I mean, vyakula vya mifugo. Lakini ukiangalia kutoka Disemba, wakati ambapo sera hii ilianza kutekelezwa na hadi sasa, bei ya chakula cha mifugo haijaenda chini. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba vifaa kama mayai, maziwa, bei itaendelea kwenda juu kwa sababu mkulima anatumia pesa mingi kukuza chakula hiki. Ukiangalia vitu kama bei ya stima ama bei ya mafuta, kumbuka kwamba mkulima anapokuza chakula chake lazima akipeleke kwa soko na kukuwe na ile distribution ambayo tunasema ni ile retail. Sasa kwa mfano kama wale wananchi ambao tumeweza kuona wakiongea, wanaenda kununua kwa ile duka ambayo iko karibu nao, wakati bei ya ama gharama ya usafirishaji imeongezeka juu kwa sababu ya kuongezeka kwa bei ya mafuta. Kumbuka kwamba hii pia inachangia katika kuongeza bei ya chakula. Alafu la mwisho ningependa kuongeza kwamba ukiangalia uchumi wetu kutoka miaka 2 ambayo imepita, kutokana na janga la corona, unapata kwamba wananchi wengi walipoteza kazi. Kwa hivyo uchumi pia umeweza kuathirika, na kwamba unapata ukilinganisha na miaka kama miwili ama mitatu imeyopita, ile pesa ambayo mtu alikuwa nayo ya kutumia kwa chakula na vitu vingine kama ni kuburudika, pesa hii imepungua kwa asilimia kubwa.
Naam.
Na utafiti unaonyesha kwamba kwa mfano kama shirika la NDMA limeweza hivi kuonyesha kwamba wakulima ni idadi ambayo watu ambao sasa wanahisi njaa ama ambao wako threatened na food insecurity kabisa ni imeongezeka, imefika kwa sasa imefikia Wakenya milioni 3. Kwa hivyo ukiweka zote pamoja unapata kwamba vitu ambazo vinachangia kwamba ni chakula ambako tunakuza, ile bei ambayo tunatumia kukuza, pia gharama ya kudistribute chakula hiki, ku make sure that wakulima wanaweza ama wananchi wanaweza kupata chakula hiki mahali ambapo wanakihitaji, na pia kukuwa na wingi wa chakula nchini, kwa sababu ukiangalia kwamba kama vile tulisema tulipoanza, Kenya ina upungufu wa uzalishaji wa vyakula ambavyo vinatumia kama mahindi, ngano, mchele.
Naam.
Sana sana inabidi tuende kwa nchi za ng'ambo tuweze kuongezea ama kufanya importation ndio tuweze kutosheleza chakula ambacho tunakuza hapa nchini.
Na unajua imekuwa ikikera Wakenya sana kwamba tunaagiza hata mayai, vitu kama mayai kutoka nje. Na ninaposikiza kile ambacho Timothy anasema, kwangu mimi kinaonekana kama kinaya, kwa sababu tunaposikiza rais wakati wote akizungumza anasema kwamba serikali imewekeza jinsi inavyostahili, ada ya nguvu za umeme itapungua, barabara zimetengenezwa, tunainua viwango vya maisha kwa wale wafanyabiashara wadogo na kadhalika. Lakini tunapoangalia bado Wakenya wanalalamika kwamba bei inakwenda juu. Ni kwamba mikakati inayowekwa na serikali haifanyi kazi, ni kwamba haitekelezwi jinsi inavyostahili, ni kwamba Wakenya wanahadaiwa, au haswa tatizo liko wapi? Kwa sababu hata jana tulipewa orodha ya vitu ambavyo serikali imeweza kutekeleza, lakini mwananchi analia. Ni kwa nini kuwe kwamba haya mawili hayawani?
Asante sana Zubeida. Kabla hata nijibu hayo, kuna dada, sijui ni dada fulani amesema kwamba kuna watu ambao tunaagiza vitu kutoka nje haswa, I don't know, mayai, something like that. Nimekuwa Uganda, nimekuwa huko Tanzania na hawa ni majirani. Ningependa kuambia Wakenya kwamba si vizuri tushinde tukilalamika kila wakati. Hawa ni majirani zetu, na wakiwa majirani zetu, bei yao ya bidhaa iko chini kuliko Kenya. Ni kwa nini wao bei yao ya bidhaa iko chini kuliko sisi? Kwani hawakuathiriwa na COVID-19, janga la corona? Wao hawana shida ya climate change ambayo tuko nayo hapa Kenya, kwa sababu hao ni majirani zetu. Kwa hivyo tuache hii mambo ya kulalamika sana, haswa kutoka kwa serikali ikisema ya kwamba oh, tuko na shida kwa sababu tulipitia hili ama lile. Wacha tujiambie ukweli na tuseme kwamba tumeshindwa kuweza kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata vyakula na bidhaa kwa bei iliyo nafuu. Jambo la pili, sisi kama Wakenya tumekuwa reduced, yani tumefanywa kama consumers only. Yale ambayo zile bidhaa ambazo tunanunua, zile bidhaa ambazo tunatumia Sana sana zinatoka kule nje, na sisi wenyewe hapa nchini tuko na uwezo wa kuzalisha kama ni vyakula ambavyo vinaweza kulisha watu wote hapa Kenya, na hata tuweze pia kupatia nchi za nje, kuuza huko nchi za nje. Lakini kwa sababu ya watu fulani, na Zubeida, ningependa kuuliza, mahindi inapoletwa hapa Kenya inaletwa na nani? Ni mimi mwananchi wa kawaida? La. Wakati tunaagiza vitu kutoka pale nje, ni nani analeta? Ni wale ambao tunasema ni mabwenyenye. Na lakini sisi kama Wakenya pia ningependa kusema ya kwamba ni wakati mwafaka ambao sisi kama watumiaji bidhaa tusimame kidete na tuseme tuko na constitution ambayo inasimama na sisi, ambayo inatulinda sisi. Article 46 of the constitution inasema kwamba mwananchi yeyote anafaa kupata, kama ni vyakula, apate vyakula ambavyo ni of reasonable quality and quantity, ambavyo havifanyiki hapa Kenya. So tuache hii blame game ya kusema oh, corona A, corona B. No, hapana. We have to roll up our sleeves na tuhakikishe ya kwamba wananchi wanapata bidhaa jinsi inavyotakikana. Tafadhali ningependa kujibu sasa swali lako. Tumefail ama hatujafail? Ni nini hii? Ni nini tunahadaiwa ama hatuhadaiwi? Ningependa kuambia wananchi ya kwamba maisha yenu yako hatarini na kuna watu ambao wanafanya karata na maisha yenu kama wananchi, na wananchi ni wakati mwafaka ambao unafaa kuuliza ni wapi hii mvua, as they say in English, where did the rain start beating us? Ni wapi tulipata hii shida, ilianzia wapi? Na tukipata hiyo jibu tutakuwa tumeweza kusuluhisha yale mambo ambayo yanatusumbua. Tunahadaiwa kama wananchi, tumesukumwa mpaka mwisho kwa sababu kuna watu wako na interest, na kwa sababu hiyo it's high time tunasema ya kwamba tunataka serikali. Jambo la kwanza, juzi wanataka kuongeza adeni yetu kutoka the ceiling of 9 trillion to 12 trillion. Wanapandishia nani hiyo? Wakati wanaenda kuchukua loan, huwa wanatuambia ya kwamba hiyo loan itakuja kufanya miradi gani ili iweze kutusaidia. Baadaye wanakuja wanatuambia, unajua bilioni 2 inapotea kila wakati. Hii ni pesa ambayo itaweza kusaidia mwananchi. We don't want to be a talking nation. Hatutaki kuwa nchi ambayo inashinda ikiongea kuongea kila wakati tangu asubuhi mpaka jioni. Tunataka tuwe nchi ambayo inafanya kazi na inapenda watu wake.
Na wewe Timothy binafsi unaridhika kama mwanauchumi? Kwa sababu tunapoangalia wakati ambapo janga la corona lilikuja, serikali alitangaza mikakati kadha wa kadha kusitiri wananchi dhidi ya athari za janga la corona, ila kufikia sasa miaka miwili baadaye Wakenya bado wanalia. Wewe kama mwanauchumi unadhani serikali inaweka mikakati ambayo inafaa, ambayo inaweza kufanya kazi, ambayo kweli inafanya kazi katika kuyabadili maisha ya Wakenya na kuweza kuwasitiri dhidi ya athari ambazo zinajitokeza kila wakati?
Zubeida, kuna mikakati ambayo serikali ambayo iliweka wakati wa janga la corona ambayo iliweza kupea wananchi, hasa wananchi wenye mapato ya chini, riziki kubwa sana kutokana na janga la corona. Kumbuka kwamba kulikuwa na kwa mfano cash transfer ambayo iliweza kupatiwa wananchi wenye mapato ya chini. Mpango huu ulikuwa na changamoto, lakini ukiangalia kwa ile utafiti ambao umefanywa inaonyeshana kwamba wakati wale ambao waliweza kupokea hizo pesa walikuwa afadhali kuliko mtu mwenye ako kwa hali yake mwenye hakupata hilo pesa. Pia kuna sera mingi sana za serikali ambayo imeweka, kama sera ambayo nimetaja yenye ilikuwa ifanye bei ya mifugo, bei ya chakula ya mifugo kwenda chini, ambayo ijapokuwa sera ipo lakini haifanyi ile kazi ambayo ilitarajiwa kufanya. Wakati rais alitangaza ya kwamba bei ya chakula na akapeana mpaka deadline ambayo bei ya chakula ilikuwa irudi chini, ama na pia bei ya stima, unapata kwamba mara mingi muda huu unapita na unapata kwamba mabadiliko ambayo wananchi wanayotarajia hayajafanyika. Na hapo ndio wananchi pia wanafaa kuwajibika ya make sure that wana hold accountable viongozi wetu, kwa sababu wakati viongozi ameweza kusema kitu nitafanya na haifanyiki na tunaendelea tuna maisha kama kawaida, then unapata hapo kunakuwa sana changamoto. Lakini kitu muhimu ni kwamba bei ya chakula isipoenda chini, gharama ya maisha lazima itaenda juu. Kumbuka kwamba bei ambayo wafanyikazi wanadai, sababu ya kwamba kila wakati tunapata watu wanataka mishahara mikubwa ni sababu ya bei ya gharama ya maisha imeenda juu. Na tukiongeza bei ya gharama, tukiwapatia mshahara hii na bei ya gharama ya maisha pia iende juu, unapata kwamba tutakuwa hakuna kitu ambacho tunasuluhisha. Kitu muhimu ni tujiulize, ni nini ambacho hatufanyi ama ni nini ambacho tumefanya na hatujapata yale matarajio ambayo tulikuwa tunafikiria tunaweza pata. Muhimu ni kwamba wakulima wetu lazima tuwape usaidizi ambao wataweza kuzalisha chakula, waweze kuzalisha chakula kwa wingi na kwa bei nafuu. Kumbuka tu kwamba wakizalisha na bei iwe si nafuu, pia utapata kutakuwa na changamoto wakati tunajaribu kununua chakula hiki. Kwa hivyo lazima tujaribu kuhakikisha kwamba chakula wanazalisha chakula kwa wingi na kwa bei ambayo watu wengi wanaweza kununua.
Na mara nyingi tumekuwa tukisikia wakulima wakilalamika, wamevuna ngano, wamevuna mahindi, hawana soko, nyanya, matunda na kadhalika, haswa kwamba tunaagiza vyakula vyote kutoka nje ili hali Wakenya wanazalisha humo nchini. Tatizo haswa liko wapi? Nikimnukuu spika wa Bunge la Taifa hapo jana magazetini, alinukuliwa akisema kuna makatel na endapo serikali haitatema hao makatel, basi Wakenya wataendelea kuhangaika. Iweje kwamba hatujaweza kuwadhibiti hawa makatela ambao wanachangia katika kuongeza mfumuko wa gharama ya maisha humo nchini? Mtazamaji, na kusihi usiondoke.